Nikakueleza nikasema tunadili hapa na familiar spirits, maroho ndugu. Unakumbuka nilichosema jana? Maroho ndugu. Nikasema haya ni aina ya maroho ambayo yanapoanza kushughulika na mtu, huwa kwanza hayaji tu kukamata na kupiga. Lazima ufahamu udhaifu wa shetani. Iko hivi. Moja kati ya viumbe ambavyo tumevipa sisi wenyewe ukubwa ni shetani. Shetani kwa nature ni mdogo mno. Ni mdogo mno. Na ndio maana Mungu alichoamua alimweka chini ya miguu. Sio alimweka mbele yako ili upigane naye. No, alimweka chini ya miguu yako kukuonyesha kwamba huyu sio kitu tena kwako. Lakini sisi ndo tumempa huo ukubwa. Sikiliza, shetani hawezi kumlazimisha mtu kutenda dhambi. Yaani huyo mtu hata akiwa mpagani aliyechanganyikiwa, shetani hawezi kumlazimisha huyo mtu kutenda, ili mradi ni mtu na yeye anajua. Hawezi kumlazimisha. Hawezi kumlazimisha. Hawezi kumlazimisha mtu kwamba okay, mimi sasa ni shetani, nimeamua kuanzia leo huyu atakuwa maskini, nimeamua kuanzia leo huyu atakuwa, mimi ni shetani, nimeamua. Shetani hana uwezo wa namna hiyo. Sisi ndo tumempa. Yaani shetani unajua naye ana nguvu, shetani naye ana nguvu, shetani naye ana nguvu, shetani naye ana nguvu. Ndivyo tulivyoamini. Hana uwezo wa namna hiyo. Unajua hata mpagani ana uwezo wa kumdindia Mungu. Yaani akamgomea Mungu, lakini pia vile vile unajua ana uwezo wa kumgomea na kumdindia shetani. Unajua anaweza. Unajua anaweza. Okay, kama uelewi kitu ambacho najaribu kukueleza, unakumbuka mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Yona aliyemgomeaga Mungu, unafahamu? Mungu anamwambia nenda ukafanye kitu fulani, alafu akagoma. Mpaka Mungu akatumia, hebu fikiri kwa mfano, Mungu asingetumia ile technique ya kumezwa na samaki, aogope huko tumboni, yule jamaa si tungempoteza? Mungu akaona huyu jamaa, na ndio maana kuna yale maneno ambayo tunasemaga, Mungu anao wengi, Mungu anao watu wengi, Mungu anao watu wengi. Mungu hanaga watu wengi. Mungu akikupa neema ya kufanya kitu wewe, fahamu kwamba Mungu amefanya uwekezaji mwingi na wa kutosha ndani yako ili akutumie. Kwa shetani na yeye ndivyo anavyofanya. Haleluya. Ndivyo anavyofanya. Sasa anajua kwamba siwezi kumlazimisha huyu kutenda dhambi, siwezi. Nafanyeje sasa? Sikiliza, hata ukikutana na kahaba, yaani ni mzinzi, anapenda wanaume huyo, anapenda wanawake huyo, lakini kuna siku anaweza akaamua akasema leo siendi. Shetani anamshawishi huku, nenda, unaweza ukapata mwanaume akakupa hela, anasema leo siendi. Na mpaka kesho asubuhi akalala, hajaenda. Amemgomea nani? Shetani. Vile vile hata wewe, si kuna wakati unamgomeaga Mungu, anakwambia nenda kanisani, anasema leo siendi. Anakubembeleza, nenda, siendi, labda kesho.